Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania na hasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Leo tuko katika kipande cha pili cha mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Morogoro mpaka Makutupora. Tulipo hapa ni umbali wa kilomita 405 kutoka Dar es Salaam. Kuna ziara nyingine mtazamaji. Leo tunapokea ugeni kutoka Chama cha Wahandisi Washauri Tanzania, ambapo chama hiki mtazamaji kimeandaa mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wataalamu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hivyo mara baada ya kuhudhuria mafunzo haya, sasa wanapata nafasi ya kuja katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kuweza kujionea baadhi ya mambo, akiangalia hasa eneo la kisheria ama mikataba inayohusu ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu.
TRC.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Ugeni huu mtazamaji uliweza kutembelea kambi yetu ya Ihumwa hapa mkoani Dodoma, na wakiwa pale uliweza kupata maelezo ya awali pamoja na uwasilishaji kutoka kwa Engineer Christopher Mangwela, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Morogoro mpaka Makutupora chenye urefu wa kilomita 422. Mara baada ya kupata maelezo hayo mafupi, ugeni huu uliweza kutembelea eneo hili tulipo hapa, umbali wa kilomita 405, ambalo kama unavyoona ni eneo ambalo tayari reli imekwisha tandikwa. Kinachobaki hapa ni kuwekwa tabaka la pili la kokoto ama ballast na baadaye kunyooshwa kwa reli. Na kama ambavyo unaweza ukaona nyuma yangu, nguzo tayari zimekwisha simikwa, nguzo za umeme, na imebaki tu zoezi la kutandaza nyaya za umeme ili kuweza kukamilisha eneo hilo. Sasa mtazamaji, twende tukashuhudie ugeni huu ukiwa hapa eneo la kilomita 405.
Kwa tunachomelea. Kuna mashine yetu kama tumepita, tumeiona pale mbele, ndio ilikuwa inatumika kuchomelea hizi. Tunaziunganisha inakuwa reli moja kwa moja kwa moja. Sasa hii inatusaidia nini? Hii unaona hata wame grind kabisa inakuwa kama moja. Umeona? Hata train ikipita huwezi kusikia mtikisiko wowote. Sio kama reli yetu ya zamani. Nafikiri labda sasa hivi wameifanyia modification inakuwa nzuri zaidi, lakini unaweza ukaona ukiwa ndani ya train unasikia mtikisiko tikisiko, lakini hii hautasikia mtikisiko wowote, inatembea iko vizuri kabisa. Kwa baada ya kuchomelea hivyo, tutaweka tabaka la pili la kokoto. Tukishaweka tabaka la pili la kokoto, tutashindilia zile kokoto chini ya matone ili kuimarisha njia yetu ili iwe imara zaidi. Umeona? Baada ya kushindilia, basi reli itakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi.
Kusema kuna hiyo nguzo umeona inaitwa catenary pole. Catenary pole ni kama zile zilivyo nguzo za umeme zingine, lakini sisi tunatumia hiyo galvanized steel pole kwa ajili sasa ya kubeba nyaya ambazo zitakuwa zinapita humu along kulisha kwenye treni. Huo mkono mnaouona unaitwa pantograph. Pantograph ni mkono ambao utakuwa sasa una kitu tunaita contact wire. Contact wire itakuwa ipo juu hapo inaning'inia na itakuwa inagandamizwa na hiyo pantograph kwenda kugusa kitu fulani ambacho kiko kimetokeza hivi kwenye juu ya treni. Kitakuwa chenyewe kinagusa, kila kinapoenda kinatouch hizo nguzo ambazo ziko nyingi, ziko ukiacha kwenye hizi ATSs na DATSs kwa maana vipozea umeme, hizo za katikati ziko mita 50 mpaka 60. Hizi zingine zinakuwa tu karibu karibu kwa ajili unapofunga transformer lazima unakuta hizo nguzo zinakuwa zinakaribiana na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna nguzo zingine mtaona zina vitu vinaning'inia, zile ni just support. Kwa hiyo zile nyaya zitabebwa kupitia hizi nguzo. Kwa hiyo hiyo contact wire itakuwa inapokea moto kutoka kwenye waya unaotoka huku. Sasa hivi ni bahati mbaya sana bado ujenzi haujafanyika, lakini tunatarajia almost 50 to 100 meters kutoka kwenye hiki kibanda tutakuwa na ule sasa, tutakuwa na ile transmission line aliyokuwa anaelezea hapa mhandisi, bado haijajengwa, iko huko nyuma inaendelea na ujenzi. Huu ni mradi ambao wanafanya wenzetu wa TANESCO, lakini kwa kufuata requirements zetu TRC na track. Wataleta sasa hizo nyaya zitafika hapa, zikifika hapa, hii ni auto transfer au auto transformer substation ambayo sasa itaupoza kwanza ule umeme na kisha upoza, ikisha upoza itauleta sasa huku kwa ajili ya kuendesha treni yetu kama tulivyoeleza awali.
Na mtazamaji, mara baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa wataalamu wetu mainjinia kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Kama ambavyo umeshuhudia hapo, Engineer Christopher Mangwela pamoja na mainjinia wengine ambao waliambatana naye hapa kuwapokea wageni hawa. Ugeni huu sasa ukapata nafasi ya kuzungumza na TRC Reli TV, na kipekee zaidi tuliweza kuzungumza na kiongozi wa msafara huu, na mara baada ya kumsikiliza yeye, mtazamaji, tukapata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wale ambao ameambatana nao katika msafara huu.
Lengo la ziara, tukianzia kwenye lengo kubwa tulilokuwa nalo pale ofisini, ilikuwa ni kwenye mikataba hasa inayohusu ujenzi unaotumia masharti au terms and conditions za FIDIC. Tulipata mafunzo hayo ya theory pale ofisini. Tumekuja hapa kwa ajili ya kujionea kwenye ujenzi wenyewe sasa nini kinafanyika. Tumeshapata maelezo kutoka kwa mtaalamu engineer kwamba mkandarasi ndio vile vile designer wa huu mradi. Kwa hiyo na hapa hamtumii BOQ. Kwa tunachoweza kukieleza kama team tuliokuja hapa, tunaona kwamba kazi inaendelea vizuri sana na inashirikisha sana wataalamu wa ndani, wazawa, wataalamu wa mainjinia na wa level tofauti tofauti wanashirikishwa kwa njia moja au nyingine. Tumeona sisi ni jambo la kutuletea utaalamu kwenye miradi mikubwa mikubwa kama hii ambayo inaendelea hapa nchini. Hilo tumeona ni component muhimu sana, na vile vile tumepata maelezo kwamba mnasimamia ujenzi wote unaofanyika na ham compromise na utaalamu na quality inayotakiwa. Hilo tumeona ni jambo la muhimu sana kwa kuwa mtatupatia miradi ambayo itatusaidia leo na kesho na vizazi vyetu vinavyokuja.
Nimefurahi sana baada ya kuona kwamba jinsi ya mradi unavyosimamiwa vizuri kwa kiasi kikubwa itatupunguzia hiyo migogoro. Maana ushauri mwingi unakuja pale inapotokea migogoro. Lakini sasa kama mnaisimamia vizuri na ukizingatia kwamba mnaweza kuresolve matatizo yenu huku chini kabla hayajafika juu, najua kwamba kwetu sisi ni backlog mnaipunguza sana kwa kushauri au kusimamia mikataba. Kwa hiyo kila kitu mnamaliza huku chini. Hata kama yatakuja kuibuka baadaye, basi nadhani hayatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo hilo sisi pia tunajivunia kwa upande wenu. Furahishwa sana baada ya presentation na kusikia kwamba kuna wanawake wengi wamepewa nafasi katika mradi huu, kuna uendeshaji wa zile heavy duty, matreni na vitu kama hivyo. Kama mwanamke nafurahishwa sana kwa sababu eneo la usawa wa jinsia limefanyiwa kazi vizuri pia.
SGR ni mradi mkubwa na mafunzo kama mafunzo hayajakamilika bila kufanyika kwa vitendo. Ni katika hali ya kuongeza uelewa na uthamani wa yale mafunzo ambayo tumeyafikisha au tumeyawasilisha kwa wahusika. Mradi wa SGR ni mradi wa kipekee sana kwa maana unahusisha Watanzania au wazalendo moja kwa moja na una mchango wa moja kwa moja kwetu sisi Watanzania tukiwa kama beneficiaries wa huo mradi. Lakini jambo la pili ni kwa maana utaleta mabadiliko au utaleta maendeleo kwa wananchi ambao wanazunguka eneo hili, lakini na Tanzania nzima kwa ujumla katika kuboresha miundombinu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ambao ndio msingi mkuu wa maendeleo katika nchi yoyote.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Kwa kweli tunashukuru sana sana.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tunafahamu ya kwamba una shauku kubwa pamoja na kiu ya kufahamu kile ambacho kinaendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa katika vipande vyote, kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida, lakini hata kile kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka ambapo mambo yanakwenda vizuri mtazamaji. Katika kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia Morogoro mpaka Makutupora, jumla ya kilomita 422, mambo yanakwenda vizuri. Na natumai kwamba utakubaliana na mimi kwa hiki ambacho unakishuhudia hapa. Tazama, hii ndio reli ya SGR ya Watanzania, ikiwa hapa ni mkoani Dodoma. Na hivi tunavyozungumza mtazamaji, katika kipande hiki cha Morogoro mpaka Makutupora, kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kimekamilika kwa zaidi ya 60%. Tumevuka nusu ya kazi kwa maana ya 50% na tumeongeza 10% juu. Mtazamaji, mambo yanakwenda vizuri. Huna sababu ya kuwa na shaka mtazamaji, kama inakuhitaji kuona ili uamini.
Tuko hapa TRC Reli TV kuhakikisha kwamba tunakuonesha kile ambacho kinaendelea na uamini haya yanayotokea. Kazi inaendelea. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Mpaka wakati mwingine katika TRC Reli TV tunapokutana tena katika taarifa kama hizi. Kwa heri mtazamaji.